Mimi na rais tuliwaahidi ajira, mpango ya ajira ya hawa vijana na mambo ya kilimo na mambo ya universal health coverage, kila mtu akuwe na card ya kulipa mambo ya hospitali, si ni kweli? Lakini hiyo project yetu ya Big Four ya kilimo, ya matibabu na ya ajira ya hawa vijana ilikwama kidogo, kwa sababu tuliletewa kisirani na mtu ya kitendawili, akakuja akakoroga serikali yetu, akaharibu chama yetu, akatuletea mambo ya rege. Nyinyi mnajua Neguo. Lakini mimi nimesimama hapa kuambia, kwa sababu sisi tulitoa ahadi, lazima tukamilishe ahadi yetu. Na mimi nawaambia, kwa sababu hiyo mpango tulipanga mimi na Rais Uhuru Kenyatta, hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi niko hapa kuhakikisha ya kwamba ahadi yetu tumetimiza, ya ajira ya hawa vijana, ya matibabu na ya kilimo. Neguo, ndio mimi nawaambia mwaka ujao program yetu ya kwanza, priority yetu number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tutengeneze ajira ya hawa vijana wetu hawa. Tunaelewana? Kwanza tunapanga ajira ya hawa vijana kwa sababu tulikuwa tumewaahidi kwa program ya Big Four. Jambo la pili, tunapanga biashara ya kila mtu. Sisi tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni nini? Na mimi nataka niwaambie, tafadhali wanafunzi, please. Hao wanafunzi wanyamaza kidogo, tafadhali, please. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie, kwa sababu tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukusaidia ndio hiyo biashara iwe kubwa. Ama namna gani? Na ukiona hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ndio 80% ya wafanyabiashara wote Kenya. 80% ya wafanyabiashara wanafanya kazi kwa sekta ya micro, small and medium enterprise, yani hawa wafanyabiashara wa chini wadogo wadogo. Lakini shida ya hawa wafanyabiashara wa hapa chini, hawana uwezo wa kukopa pesa kwa benki, hawana uwezo wa kukopa pesa kwa sababu hawajulikani na hawana security, hawana title deed, hawana malogbook, ni watu wa kuhangaika. Na sababu hiyo wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock, wakikopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Leo wafanyabiashara milioni 14 wamewekwa ndani ya CRB. Hata wewe uko CRB tayari? Sasa unaona ile balaa imefika dunia hii. So mimi ninasema hivi, mwaka ujao vile tulikuwa tumepanga, tunaweka bilioni 50 kwa hazina ya biashara ya hawa watu wadogo wadogo, wapate mahali ya kukopa pesa bila ya kuulizwa security na kwa interest ya chini, ndio tuweze kuinua biashara ya kila mtu. Neguo. Jambo la tatu, mimi nilipata bahati ya kuchaguliwa kama waziri wa kilimo na mzee Mwai Kibaki, na mimi naelewa ya kwamba tukiweka pesa kwa kilimo tutaweka pesa.